Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini baadhi ya watu wanaweza kutoka kwenye umaskini na kufikia mafanikio makubwa kifedha huku wengine wakibaki pale pale miaka nenda miaka rudi? Ni mambo gani hasa yanayowasaidia watu kuvuka kutoka kwenye umaskini hadi kwenye utajiri? Kama unataka kubadilisha maisha yako ya kifedha, basi usiache kuangalia video hii hadi mwisho, kwa sababu jambo la mwisho ndilo linaweza kuwa siri kubwa ya mafanikio yako. Kabla hatujaanza, tafadhali subscribe, like, comment na share video hii ili watu wengine nao waweze kujifunza kama wewe. Mambo saba yanayowasaidia watu kutoka katika umaskini. Si jambo rahisi kuvuka kiwango cha kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye kiwango cha utajiri. Ukweli ni kuwa kitu cha kwanza unachofanya ni kubadilisha namna unavyofikiri na unavyoyaona maisha kwa ujumla. Kukosa elimu ya mambo ya fedha, financial literacy, kumepelekea watu wengi washindwe kufikia ndoto zao za kufanikiwa kifedha. Kumbuka, umaskini ama utajiri huanzia katika mawazo ya mtu. Jambo la kwanza, matajiri ni watu wa vitendo. Ukiona wewe ni tajiri wa maneno kuliko matendo, basi ujue utakuwa maskini wa fedha na tajiri wa kelele maisha yako yote. Watu wanaobaki katika umaskini ni wale wanaosubiri bahati, serikali au ndugu wawasaidie. Kama unataka kujiunga na matajiri, kuwa mtu wa kuchukua hatua. Fanyia kazi mawazo yako sasa hivi. Jambo la pili, matajiri hufanya mambo yanayogusa moyo wao. Kila mtu aliyefanikiwa sana kifedha ni mtu aliyefanya jambo linalogusa moyo wake. Kama unachofanya hakikupi furaha wala hamasa, itakuchukua muda sana kufanikiwa. Chagua kufanya kitu unachokipenda kwa dhati. Jambo la tatu, matajiri hufikiri kuhusu hatima yao na mambo yajayo. Usiishi katika makosa ya jana. Acha kulalamika juu ya yaliyopita. Jikungute mavumbi na songa mbele. Kila hasara ama maumivu ni somo, si mwisho wa maisha. Jambo la nne, matajiri hupenda kujifunza kuliko kujiburudisha. Matajiri husoma vitabu vingi, huhudhuria mafunzo na huwekeza kwenye maarifa. Wasiokuwa na mafanikio hupoteza muda kwenye burudani badala ya kujifunza. Kama unapenda kujiburudisha kuliko kujifunza, tambua kuna tatizo kwenye safari yako ya mafanikio. Jambo la tano, matajiri huzungukwa na watu wenye malengo kama yao. Watu unaokaa nao huamua hatima yako. Marafiki wanaokuzunguka wanakupa hamasa au wanakuvuta chini. Jichunguze. Je, unazungukwa na watu wanaokuinua au wanaokuvuta nyuma? Jambo la sita, matajiri hujilipa wenyewe kwanza. Kanuni hii inatoka kwenye kitabu The Richest Man in Babylon. Kila unapopata pesa, weka akiba au wekeza kwanza kabla ya kutumia. Watu maskini hufanya kinyume, hutumia kwanza kisha huweka kilichobaki ambacho mara nyingi hakuna. Jambo la saba na la mwisho, matajiri hutafuta ufahamu mahsus na sio kukusanya vyeti. Elimu ya kifedha haishii darasani. Mafanikio ya kifedha hutokana na maarifa ya vitendo, si vyeti. Tafuta kujifunza kuhusu uwekezaji, biashara na nidhamu ya kifedha. Amua kuanza safari mpya ya kuelekea mafanikio yako ya kifedha kwa kuanza kufikiri na kuishi kama waliofanikiwa. Kama umejifunza jambo jipya leo, andika maoni yako hapa chini na niambie ni lipi kati ya haya mambo saba limekugusa zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii ili watu wengine nao waweze kujifunza namna ya kutoka katika umaskini kuelekea kwenye mafanikio makubwa kifedha.